Kingine mimi nimeshangaa na watu kutumia goons kwa mikutano. Na hao unaita goons, hao goons ni watoto wa watu. Kwa nini wewe usiende ulete mtoto wako kwanza, umweke hapo akuwe guni wa kwanza? Kwa nini unatumia watoto wa watu vibaya kwenda kupiga watu? Wengine wanapigwa huko mpaka hata niliona mzee mmoja ametolewa nguo akaonekana kila mahali. Wajamani, tuache kutumia goons kwa mikutano ya siasa. Hii nchi ni yetu, na tusikumbushwe 2007 2008 vile hii Kenya ilikuwa. Hatutaki Kenya irudi hapo. Mimi nilienda Naivasha na nilijionea na macho yangu. Ile vita ilikuwa kwa hiyo barabara kwenda juu, ilikuwa vita kali sana. Hatutaki kuona hivyo. Watu wako na vilabu vyao, mtu akienda kunywa, akienda kwa club ama akienda kwa hoteli anachapiwa hapo. Hii maneno ya Senator Osotsi kwenda kuchukuliwa kwa hoteli na kuchapwa, hiyo ni mambo mbaya sana. Hiyo ni mambo mbaya sana. Na vijana mkishikwa, hao walikuwa amewatuma, they will not even care about you. Tafadhali tuache maneno ya goonism. Maneno ya kutumia vijana wetu vibaya tuachane nayo. Let us empower our youth. And this is we as a county of government of Machakos is doing. Lakini tunaona burden inaendelea na kuongezeka. Ukiangalia payslip za watu zinakaa mbaya. Saa hii mafuta ni hiyo nayo imepanda. Vile mimi ningemwambia Mheshimiwa Rais, hii taxes na revenue ile pesa yote wanaweka kwa mafuta watoe, ndio watu wetu waweze kununua mafuta kwa bei rahisi, kwa sababu vijana wa bodaboda wataanza kupata shida, wenye magari transport, wenye matatu sasa wataanza kupandisha fare na watu hawana pesa. Kwa hivyo hii levy ya mafuta wa jamani itolewe. Any taxes ya mafuta itolewe. Kwanza watu wetu wa breathe, kwa sababu kutoka wakati wa COVID tumekuja, maisha gharama imefanya nini? Imepanda. Kwa hivyo tuangalie wa jamani, hizo taxes zote tutoe ndio watu wetu waweze kusaidika. Hii Kenya ni yetu. This country is ours. And if you love your country, you will not do such things. Hiyo kitu unafanya, do you have your country at heart? Hii maneno mnafanya. For me, if you ask me, you don't love your country, you do not respect your country. Kwa sababu sisi tusipochunga hii nchi yetu, bado ukienda Tanzania utaitwa Mkenya. Ukienda Sudan utaitwa Mkenya. Ukienda Somalia utaitwa Mkenya. Why don't we make a little heaven here on earth? Tushindane tu kisiasa kwa maadili, si ndio? Sio kutuma wagoons kwa mikutano ya watu ya siasa. Tuachane na hiyo bwana. Tushindane, nikikushinda sawa, ukinishinda sawa. Lakini maneno ya kupigana tufanye nini? Tuache, kwa sababu hii nchi ni yetu. Hatuna nchi ingine. Kenya ni yetu. And if you love your country, and if you sincerely say you love your country, there are some things you do not do. And you know what? The bottom line, God is watching. God is watching. And God loves Kenya, and God will not allow anyone to destroy this country. All of us, we will pray for our country. Wakina mama, tuanze kuomba. Watoto wetu mtusaidie kuomba, kwa sababu ile maneno inaendelea kwa hii nchi hatutaki na hatutaki hata kama iendelee. We want peace in our country. We want people to be able to go anywhere they want without any problem. The police to protect everybody. Si ndio? Hawa wakienda wamalize yao waende. Wengine wakienda kuja uza sera zako na ufanye nini? Muamuzi ni nani? Si ni nyinyi waamuzi? Na vijana si mmesema mko kadi? Si hata nyinyi mtakuwa waamuzi? Na si mnajua tu vile mnataka? Yeah, kwa hivyo please msikubali vile nimesema, I don't want to repeat it again, tusikubali maneno ya kutumiwa vibaya.
Wakati tunaenda uchaguzi, ni waombe tusitumie vijana wetu kama vile mwingine amesema.
Ya badala ya kuwafanya na kuempower namna hii na kuwaambia twende tufanye kazi, tunawatumia kwenda kufanya madharau. Nchi hii imekuwa nchi ya goonism. Na goonism ni office of the president. Kwa mwalimu wangu siku moja anaitwa Kipchumba Murkomen na Raymond Omolo. Sasa ikiwa on the top most office ndio inaongoza kwa goons, na wao huku chini watu kama Mwangangi, watu kina MCA, tutafanya namna gani? Tuache namna hiyo na tuhakikishe ya kwamba hii maneno ya goonism hiyo ni kumaliza Kenya na hatutaki kumaliza nchi yetu. We want when Kalonzo Musyoka is taking over the country next year as the sixth president of the Republic of Kenya, nchi ikuwe ni nchi imeunganika na nchi iko na amani. Na wajue, mimi niliambia Kipchumba pale, nilitumwa na gavana nimwakilishe mahali pale, na nikaambia Kipchumba achunge hiyo ofisi kwa sababu huenda nikawa the next occupant and I might hold him to account. Hii maneno ya goonism is not a good thing. It's something that is going to destroy our country. Pole Your Excellency, hiyo si maneno ya leo, lakini ni jambo la maana kwa sababu hawa ni vijana wetu. We need to guide them on the best way forward. Sasa si niwaombe niwaitie gavana wetu. Serikali ya Jamhuri ya Kenya imepandisha kitu inaitwa fuel levy ikaenda juu, na hiyo inamaanisha it is going to affect every sector of the economy. Mtu wa kawaida yule bodaboda ambaye aliweka Mheshimiwa Ruto katika serikali anaenda kuumia. Sasa sisi tunasema kwa sababu serikali iko na pesa nyingi, badala ya kuongezea hii kodi wananchi on top of high taxation regime, tunaomba hiyo ipunguzwe na alafu bei ya mafuta iende chini, ndio watu wetu wasiende kuumia sana. Jambo la pili na la mwisho, watu wetu tafadhalini, this kind of empowerment tuitumie. Nafikiri gavana, this is the first county nimeona in this republic somebody is being trained, unapelekwa mahali unafunzwa, alafu unapewa vyombo, alafu on top of that unapewa seed capital ya kwenda kufanya kazi. Hiyo sijaiona mahali ingine. I think ile UDA na Kenya Kwanza wanafanya kwenda kupatia vijana ati 50,000 na ni loan watalipa. I think that is not ideal. That is not proper empowerment. Lazima tuangalie the real empowerment, the one that is going to make our people be creative, na ndio tuendelee mbele.